Tuna furaha sisi kama bandari, lakini kama nchi pia tuna furaha kupata meli za namna hii. Hizi tunaita cruise ship, ni meli za kitalii, zinaanza safari zake mbali sana. Kwa mfano kama hii imeanza Marekani, Miami, wameenda Indonesia, wameenda Seychelles, wamemalizia kwetu Zanzibar, na leo wapo hapa Dar es Salaam. Wakitoka Dar es Salaam wataenda Afrika ya Kusini. Hizi meli ni muhimu kwa sababu ni matokeo makubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia programu au kampeni yake kubwa sana ya Royal Tour. Hii ni meli ya utalii. Kama unakumbuka, tulikuwa na meli kama hii mwezi wa 11, 12, tulikuwa na meli kubwa ya watalii wapatao zaidi ya 1,000 na hii ina watalii almost kama 350. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ile kampeni inalipa, watalii wanakuja kwa wingi kwenye nchi yetu kwa ajili ya kuangalia vivutio vyetu vya utalii. Sasa huko watazungumza watu wa utalii, lakini sisi kama bandari jukumu letu kubwa sana ni kuhudumia meli. Unaweza ukaona ni kweli kwamba tunayo matarajio kama Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kujenga dedicated facility. Nikisema dedicated facility, hizi meli zinatakiwa ziwe na eneo lake maalum la kuhudumiwa. Eneo hilo maalum litakuwa na vitu vingi. Unatakiwa uwe na maduka makubwa, inatakiwa uwe na vitu vile vya kuona. Hao watalii wakishuka tu wanatakiwa kila kitu waanze kuona hapo kabla hawajaingia huko ndani. Kwa hiyo Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari itatengeneza au itajenga, tayari feasibility study imekamilika. Upande ule itakuwa na dedicated terminal kwa ajili ya kuhudumia meli za utalii. Hiyo ni future plan ya TPA, haitochukua muda mrefu sana, na hasa ukizingatia sasa hizi meli tumeanza kuzipata kwa wingi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, nadhani tutaongeza zaidi uhudumiaji wa hizi meli.
Tupo hapa leo kupokea meli ya watalii ambayo inaitwa Seabourn Sojourn. Hii meli imetoka Miami, Marekani, lakini ikapita Seychelles, then ikaenda Zanzibar. Leo tumeipokea Dar es Salaam katika bandari yetu. Hii meli imekuja na watu ndani ya hiyo meli 715. Kati ya 715, 352 ni watu wa huduma, ni crew ndani ya meli, lakini ni 362 ni watalii ambao kati yao wengine wamekwenda kwenye vivutio vyetu Serengeti, wamekwenda Selous wakitokea Zanzibar, lakini kuna wengine ambao wako hapa kwa ajili ya kufanya city tour. Watatembelea maeneo ya vivutio vyetu vya Dar es Salaam vilivyopo, lakini pia watapita Mwenge, watapita Tingatinga, watapita White Sands kwenda kuona beaches zetu zilizopo, fukwe. Na utalii wa meli ni katika kutangaza fukwe tulizonazo. Kwa kweli fukwe zetu zimekuwa kivutio kikubwa, na wao wametamani kuja kuona mchanga wetu mzuri, lakini pia kuona beaches zetu tulizonazo. Yote hii ni katika juhudi za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu ambaye kwetu tunamhesabu kama tour operator namba moja katika mwendelezo wa kutangaza filamu yetu ya Royal Tour, na pia katika kuongeza idadi ya watalii nchini, idadi ya watalii ambao tunategemea katika mwaka 2025 tupate watalii milioni 5 ambao wao wanatuongezea pia kipato, lakini pia kutangaza vivutio ambavyo tunavyo nchini Tanzania. Kwa hiyo tumefurahia sana kupokea hawa wageni na wageni wamefurahia sana kwa sababu hapa pia wamepata kufahamu habari ya ngoma zetu za tamaduni kacha, wamefurahia. Wengine mmeona wakishirikiana na sisi kucheza, wamecheza na wana hadithi ya kwenda kuhadithia watakaporudi kwao Miami, lakini watakapotoka hapa wanaendelea kwenda South Africa.